Swali lingine,
Lete.
katika Biblia, sababu mimi naiamini,
Ndio.
kuna kuja kwa Yesu na kuja kuzaliwa kwa Yesu, alafu akakuja akatambiliwa na mitume tofauti tofauti, akasemekana atakuja kuzaliwa hivi, atazaliwa hapa, ataitwa mwana wa sijui vitu kama hizo zote, unazielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona usiniambie kuna tafsiri kama hiyo ya mtume kuja, mtume kabla mtume hajakuja, mbona hakuna mtume Muhammad?
Mtume mgani? Sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
Alitabiriwa, hajakuja tu out of nothing, hapana. Alitabiriwa.
Haya, sasa kama alitambiliwa na apart from the Quran, sasa kulingana na ile kitabu ilitangulia ile ambayo nimesema ni Biblia, Torah, kuna andiko inawezaonyesha kuwa Mtume Muhammad alitambuliwa kutoka na katika hiyo kitabu Torati.
Gani? Taurati ama gani?
Sasa ndio
Taurati. Aya nyingi nikupe ngapi?
nipe mbili tu
Aya mpe hiyo 18 18 Torati.
18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati
18 Torati. Alafu nipigie hapa kuki parani.
18:18 inasema hivi: mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zako mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, na yataambia yote nitakayomwamuru.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu.
Aya mpe. Ya kwanza hiyo. Musa anaambiwa nitawaondokeshia nabii miongoni mwa ndugu.
zenu
Ndio makosa hiyo. Mpe arudie tena.
Inasema hivi: mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Mfano wewe Musa, mpe, nitakuondokeshia nabii miongoni mwa ndugu zenu zao.
zao.
Mfano wa nani?
Musa ndio
Mfano wa Musa, sawa? Nabii Musa anapatiwa utabiri kuwa Mungu atalete nabii kutokana na ndugu zao, sio ndugu zenu. Brethren, sio brothers. You understand English? The difference between brothers and brothers.
nakuelewa.
Si kama unaelewa kitu hicho?
Unaweza sisitiza mwalimu
Siweza kusisitiza kwa sababu Waisraeli, Isaka, Ismaili na Isaka walikuwa watoto wa nani?
wa Ismail na
Ismaili na Isaka.
Jacob
Ibrahim.
oh, Ibrahimu
Ibrahimu. Isaka akaambiwa katika uzao wake kutatokea masaidi
12
12. Ismaili akazaa masaidi 10 na
12.
watoto wa Isaka watamwitaje watoto wa Ismaili?
Mwalimu nifahamishe,
Si ati anataka kujua ni pasta, lakini si pasta ule amepona
Ndugu yangu, hii ni kitu. We babu yako alikuwa na bibi wangapi? Sasa kuniambia hata Afrika ninaingia tu ndugu yangu.
sie anakuwaga na ubiri pale nini majengo
Mnasemanga step brothers.
step brothers,
kwa kama unaingia Rorie kuna chachi ya mabati iko hapo.
Ndio maana hakuambiwa wataondoka katika ndugu zenu, bali ndugu zao, ndugu za hawa wana wa Ishaq, wana wa Yakubu na wana wa Ismaili, wote wanakuwa ni ndugu. Sijui kama tunaelewana.
nakuelewa hapo.
Na Musa akaambiwa kutaondokeshwa nabii mfano wa nani?
Ndugu zao
Ndugu za mfano wa nani?
Musa.
Musa alipewa nini?
Musa si alipewa kitabu Torati,
Kitabu gani? Ambaye ni nini Torati kwa lugha nyepesi? Sheria. Wacha nikufundishe. Musa alipewa Torati ambaye ni nini?
ni sheria.
Sheria. Akaambiwa kuna nabii ataandiko alikuwa mfano wa Musa aliyepewa sheria. Hakuna. Hakuna. Ndio maana akaambiwa ni maagano mawili. Mawili. They are only two. Nabii Muhammad alipokuja ni mfano wa Musa. Musa alipewa utume na miaka 40, Nabii Muhammad alipewa utume na miaka 40. Musa alioa, alikuwa na watoto, Nabii Muhammad alioa, alikuwa na watoto. Wote wamepewa sheria na Qur'ani ikalinganisha Taurati na ikasema walete watu challenge 28 48, mwalimu wangu Suratul Qasas. Maswali yako mazuri sana Stanley. Sikwambia wewe ni mtu wa university, tunataka taratibu taratibu. Soma mwalimu wangu, tuingie kwa boni. 28 48 Qur'ani. Asante.
28:48 Qur'ani.
Ni 48 52. Walete vitabu kama hiki Taurati na za Qur'ani.
Ni hiyo hiyo 49, ni hiyo hiyo 49 lakini.
Iko hapa hapa tu.
49 soma.
49 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ndio.
Sema basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu
Sema basi. Basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu
ambacho kina uongofu ulio bora kuliko hivi viwili,
ambacho kina uongozi bora kuliko hivi viwili, Taurati ya Nabii Musa na hii Qur'ani, ili
Taurati ya Nabii Musa na hii Qur'ani, ili nikifuate kama nyinyi mnasema kweli.
mpigie 73:15. 15.
73:15 kitabu cha Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa hivyo akalinganishwa, ndio utabiri wa kwanza.
72:13
73:15 Surat
73:15 inasema hakika sisi tumekuleteni mtume aliyeshahidi juu yenu
ndio. Hakika sisi tumekuleteni mtume aliyeshahidi juu yenu. Manake anakusudiwa hapa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kama tulivyompeleka mtume kwa Firauni.
Kama mtume alivyopelekwa kwa Firauni. Mtume aliyepelekwa kwa Firauni ni Musa. Mpe hiyo ni ya kwanza, sijui kama unaelewa.
Nakuelewa mwalimu.
Mpe Habakuki 3:3
Habakuki 3:3 inasema hivi, Mungu alikuja kutoka Temani,
inasemaje? Ndio. Mungu alikuja kutoka Temani,
yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani,
yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake ukazifunika mbingu,
utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake.
nayo dunia ikajaa sifa zake.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru,
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru,
alikuwa na mishale ya nuru bavuni mwake.
alikuwa na mishale ya nuru bavuni mwake.
Ndipo ulipoficha uwezo wake,
Ndipo ulipofichwa uwezo wake.
mbele zake ilikwenda tauni.
Mpe. Mungu alitoka Temani.
Temani ni wapi?
Temani. Temani ni wapi? Hata mimi sijui. Pengine tuiulize Biblia. Mwanzo 25, Mungu anatuambia Ismaili alizaa watoto 10 na ngapi?
Na mbili.
Mmoja anaitwa nani? Tema. Ama nikupe andiko? Sikiza kidogo. Alafu mlima Parani. Mlima Parani kwa wapi? Ndipo Ismaili na mamaye walienda kuishi katika mlima Parani ambao ulioko Saudi Arabia kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo Tema ni mtoto wa Ismaili na Mungu ametoka. Umeona sijui kama Mungu ametoka Temani. Katika mlima wa Parani akaangaza na utukufu wake, kaya huyu atakayetoka bla bla bla. Hivi ndio kama vile Bethlehemu mdogo katika mayumba ya Yuda, kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli, si ndio?
Ndio.
Ongea kwa chombo. E Bethlehemu, umdogo kamwe katika mayumba ya Yuda, kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli.
Waisraeli.
Nani huyu alikuwa anatabiriwa?
Yesu.
Umeona eh? Sasa Tema aliambiwa, Tema mtoto wa Ismaili atatoka nabii kwake. Na ni nyingi tu, ufunuo juu Arabuni, bla bla bla, mambo mengi, lakini hatutaki kwenda huko. Hizo mbili zinatosha. Huu ndio utabiri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru mwalimu.
Ndio.
Sina la zaidi, maybe kesho.
Kesho eh? Kwa hivyo wewe kuja tu, mimi nimeona wewe ni mtu mzuri na tunapenda watu hii. Haupigi kelele, unataka kujifundisha. Na pia wewe ukafanya research. Nikikwambia andika chini, enda usome juu, soma chini, elewa, alafu na wewe kuja na hoja. Hapa hatujakuja kubishana, tumekuja kufundi.
Isha.
Lakini ukikuja hapa na mentality ya Uislamu leo huwezi kuzuia Uislamu. Wewe unaweza chukua leso ukaanza kufunika ijua watu wasione mwangaza.
Hapana.
Sawa sawa na mtu anataka kuuzima Uislamu. Uislamu sio kitu cha kuzimika. Uislamu uko dunia nzima, na Europe unaambiwa is the fastest growing religion. Makanisa yanabomolewa yakijengwa misikiti, mabaya yanabomolewa yakijengwa misikiti. Na ukitaka kujua ukweli, Nairobi umekuja lini?
Tangu 2012.
2012 ni karibuni. Hapa Eastleigh kulikuwa na mabaa hivi kijao. Kuna mpaka moja ilikuwa inaitwa Mateso bila Chuki. Kulikuwa na mahali wamejenga 6 msikiti wa 12. Nyinyi Waislamu hamjui historia ya Eastleigh. Mmekuja juzi. Angalia hapa kulikuwa na mabaa, imebaki baa moja, baa mbili peke yake ndani ya Eastleigh. Ile iko Lilliput na hii hapa Kamuchi, inaitwaje hii hapa? Marangi mbili zimebaki. Na baa zilikuwa ngapi? Kamuchinde ilikuwa ni baa, nini ilikuwa sijui ni baa. Zote zimenunuliwa na mpaka baa ilijengwa msikiti ya 12 Street. Mabaa zilikuwa hapa kibao. Zote zimenunuliwa, zimejengwa vitu za maana. Ukitaka kujua hii ni nuru huwezi kuzimika. Sawa sawa na Amerika na Europe. Anasema Bishop Gwajima, Bishop mkubwa katika nchi ya Tanzania, alitoa utabiri, niko nao hapa kwa simu. Anasema 2050 Europe itakuwa Islamic State. Ametoa.
Akasema kwanza France na Germany msizihesabu. Alitoa utabiri mtu mmoja anaitwa George Bernard Shaw. Akasema 100 years from now Uislamu utatawala magharibi. Utarudi tena. Uislamu ulikuwa unatawala magharibi. Spain ilikuwa nchi ya Kiislamu for 800 years. Good 800 Spain, Andalus. 800. Enda kwenye historia, ingia kwa Google Spain, andike Islamic State for 800 years ikiwa inatawaliwa na makhalifa. Huyu mama ambaye yuko saa hii Uingereza, inasemekana ni ana damu kutoka kwa kizazi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfalme ambaye alikuwa akitawala nchi ya Spain. Ndio yeye ametoka hapo. Kwa hivyo Uislamu utarudi tena. Uislamu Europe, hakuna vita, hakuna nini, hakuna mabomu, hakuna nini. Uislamu haukutangazwa kwa silaha za maungano. La, Uislamu ni maneno tu na vitendo, watu wanaingia. Iangalie Europe na study Europe, uangalie namna Uislamu unavyokuwa. Utajua, utajifundisha kitu. Ndani ya London peke yake kumejengwa misikiti zaidi ya 400 na kitu katika huu muda mchache tumeupita. Canada kulikuwa msikiti ni mmoja Toronto, sasa hivi kuna misikiti 120 Canada, Toronto. Allahu Akbar. Waislamu, Allahu Akbar. Ni maneno makubwa. Tunaenda tu. Hapa Kenya kulikuwa misikiti ziko sehemu za Mombasa, Mombasa na Eastern, lakini sasa hii kila town ndani ya Kenya ukienda utakuta msikiti. Semeni la ilaha. Juzi tumetoka sehemu za Masai, kunaitwa Mararenda, sijui Mararenda, unafika Narok town, unaenda mbele kama unaelekea Kisii kilomita 31, unapata kibao unaingia kwenda Masai Mara, Masai National Park, Masai Mara. Kuna town iko huko mbele inaitwa Mararenda. Ukienda sasa hivi kumejengwa msikiti. Allahu Akbar. Tusemeni Allahu Akbar. Angalia huko ndani kwa Masai huko msikiti umejengwa. Msikiti umejengwa. Hivi ndivyo Uislamu ulivyo. Hakuna vita, hakuna nini. Taratibu mosi mosi. Na mimi nakwambia miaka 20 kuanzia leo ama 30 hapa Kenya, rais kwanza atakuwa Muislamu. Semeni sawa. Alafu hao Wakristo wanapenda kuzaa mtoto moja, wanazaa watoto wawili. Endeleeni kuzaa moja moja. Kwanza tutaambia mpange fulani sawa. Sisi tunazaa 7, 8, 9, 10 mpaka 21. Semeni Allahu Akbar. Kama mimi nina 7, wewe piga 7, miaka ingine 5 kuanzia leo watakuwa na wajukuu. Nitakuwa na wajukuu Mungu akinipa uhai. Wajukuu kama 22 hivi. Sisi tunaendelea tu, nyie endeleeni kuzaa kamoja kamoja tu inshallah. Hakuna vita, taratibu tu. Maiki kwanza nimshughulikie mwanangu, ni binti yangu au nani? Dada yetu, habari?
Poa poa.
Habari yako?
Niko poa.
Uko poa eh? Unatakaje? Unataka kusilimu?
Eh.
Hebu ongea nikusikie. Unataka kusilimu?
Eh.
Umelazimishwa ama umependa?
Nimependa.
Ama umeahidiwa ukisilimu utapewa kazi?
Nimependa.
Umependa tu. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nabwire Monica.
Nabwire Monica. Nyosha kidole chako, shika maiki na mkono wa kushoto, nyosha kidole chako cha kulia. Rudia baada yangu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ishhad
wa ashhadu wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad
anna Muhammadan rasulu Allah. Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola, hapana mola afaaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi, hapana Mungu afaaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee na Muhammad wa Mwenyezi Mungu.
Ongea wa Mwenyezi Mungu. Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo mawili ushakuwa Muislamu.